Zungumza pia na kuhusiana na masuala ya ubunifu kabla ya kwenda kwenye hilo la siku ya Mei Mosi, kwa sababu swala la ubunifu ni jambo ambalo linabeba ndoto za vijana wengi. Sasa wapo vijana ambao wamefanikiwa katika eneo hili kwa hatua fulani. Hivi karibuni tulizungumza na kijana wa Kitanzania Gibson Kawago ambaye tulimuona akizungumza na makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris hapa nchini Tanzania alipofanya ziara yake. Lakini baadaye tumemuona huko nchini Marekani amekwenda kufanya nini na ubunifu aliofanya umepiga hatua gani, iwe ni kama chachu pia kwa vijana wengine wanaofanya ubunifu hapa nchini Tanzania kuona kwamba jambo lao linaweza likafika mbali zaidi kama ambavyo kijana huyu tunamuona akipiga hatua na sisi tumekuwa tukifuatilia hatua zake sako kwa bako kuhakikisha kwamba pia inakuwa ni hamasa kwako wewe, na hivi sasa akiwa kule nchini Marekani akiwa tayari, tutazungumza naye mawili matatu kujua kwa kina kuhusiana na ubunifu wake.
Na ubunifu wake tukumbuke, ni kuhusiana na matumizi ya betri ambazo tayari zimekushatumika, mfano katika laptop na simu, na unafahamika pia kama Waga Batteries.
Ndio, ndio, ndio. Naam kabisa, na yuko tayari hapa, tuzungumze naye Gibson Kawago. Gibson, habari za Marekani? Karibu sana.
Safi, asante sana. Habari za kwenu?
Ah, nzuri kabisa, nafurahi kukuona. Uko eneo gani hasa?
Kwa sasa hivi nipo Boston, Massachusetts, chuo cha MIT.
Mhm. Sawa sawa.
Yeah.
Na nilikuwa tunajaribu kutoa utangulizi hapa kidogo ili watazamaji wetu waweze kufahamu zaidi msingi wa sisi kukualika hapa. Hebu tuambie sasa kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho kimekufanya uende nchini Marekani.
Marekani nilikuja kwa ajili ya mkutano ambao nilikuwa nimealikwa makao makuu ya Umoja wa Mataifa pale UN headquarters New York, ambao unaitwa ECOSOC Forum, ambao mimi ni mmoja kati ya vijana 17 tunaowakilisha nchi tofauti tukichampion malengo endelevu ya dunia. Kwa hiyo nilishiriki kikao wiki iliyopita na kilihusisha vijana wengi kutoka nchi tofauti ambao tulikusanya na tulikutana na watunga sera tofauti pamoja na sisi kuweza kuangalia vijana duniani tunafanya nini na ni vitu gani tunaweza kushare kwa pamoja, alafu tukatatua matatizo tofauti kwenye jamii.
Mm.
Lakini pia kutoka hapo pia na tour yangu ya Marekani ambayo nilianza juzi New York, alafu jana nikaja hapa Boston, alafu nitazunguka pia state tofauti kuweza kukutana na wataalam tofauti wa teknolojia za betri pamoja na teknolojia tofauti za magari ya umeme pamoja na pikipiki, kuweza kujua ni jinsi gani tunaweza kushare teknolojia wanayoifanya, lakini pia ni jinsi gani Waga tunaweza kuimprove teknolojia ambayo tunaifanya Tanzania na kuweza kusogea mbele zaidi.
Mhm. Mm.
Umegusia hapo kwa kujifunza zaidi, pengine utujuze pia katika ubunifu ambao unaufanya wa Waga kwa hapa nchini uko ama umefikia katika hali gani?
Kwa sasa hivi Waga tumeshafanikiwa ku design power pack zetu ambazo tuna power pack ndogo zinazosaidia wafanyabiashara kuweza kumulika na kuweza kuwasha taa katika biashara zao mida ya jioni.
Mm.
Lakini pia tuna power pack tulizo design kubwa zinazoweza kuwasaidia wananchi wa vijijini kuweza kuangalia TV, kuchaji simu zao, lakini pia kuweza kuwasha taa. Lakini uzuri ni kwamba wanaweza kuchaji kwa sola. Ila kwa sasa hivi bado hatujaingia sokoni, kwa maana hiyo bidhaa zetu hatujaanza kuziuza kwa wateja wetu, ingawa kuna baadhi ya wateja ambao wameshafanikiwa kuweza kuzitumia na kuzitest na wametupa feedback. Kwa hiyo hata wakati wa kufanya hii tour kwenye sehemu tofauti, na kisha naangalia jinsi gani tutapata ujuzi, ila pia na fundraise kuweza kupata fedha ambayo itatusaidia sasa kuanza kuproduce na kuanza kuwauzia wananchi.
Mm. Naam, nini kimekufanya ukapata fursa? Kwa sababu tunajua wako vijana wengi sana wabunifu hapa nchini. Nini kimekufanya ukapata fursa ya kufika nchini Marekani na kukutana na wabunifu wengine wa teknolojia ya juu katika eneo ambalo unalifanyia ubunifu na hivi sasa unazunguka katika maeneo mbalimbali ya Marekani?
Mtandao ndo kitu ambacho kimenisaidia kuniunganisha na watu tofauti, kwa sababu wakati nafanya kazi zangu niliweza kuzungumza na watu tofauti ambao wapo State College, wengine wapo New York, wengine wapo Washington DC, wengine wako Palo Alto, wengine wapo Los Angeles na wengine wapo California na Austin. Kwa hiyo watu hawa waliniona kupitia mtandao, lakini pia Tulizungumza kuanzia huko. Kwa hiyo ni sehemu nzuri inaweza kutusaidia sisi kuweza kupata fursa tofauti.
Sasa malengo yako ni nini hasa kwenye ubunifu unaofanya?
Malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba tunaikuza teknolojia ya Tanzania, lakini pia Waga tunafanikiwa kuweza kurecycle betri nyingi kwa wakati mmoja, ila kikubwa ni kuhakikisha mbeleni Tanzania tuna lithium ya kutosha. Kwa hiyo nipo pia kukutana na wajuzi tofauti wa sekta tofauti kuangalia ni jinsi gani lithium ya kwetu.
Ngoja kwanza, ngoja. Wanaokufuatilia kule Umbwe kule au kule Mtwara na Nyumbu hawaelewi unapozungumzia lithium unamaanisha nini?
Sawa. Kwa hiyo lithium ni madini ambayo yanatumika katika kutengeneza betri. Kwa hiyo labda niseme Tanzania tumebarikiwa kuwa na madini ambayo yanatumika kwenye utengenezaji wa betri za magari, lakini betri magari ya umeme, lakini pia betri za sola na betri tofauti tunazotumia. Kwa hiyo Tanzania so far tunachimba, lakini hatujafanikiwa na kiwanda ambacho kitatusaidia kuprocess vizuri madini haya tutengeneze betri zetu wenyewe. Kwa hiyo pia naangalia vision kwa siku moja najua Tanzania tutatengeneza betri zetu wenyewe kwa madini ambayo yapo hapa hapa pia.
Sawa sawa, inshallah na itakuwa hivyo. Asante sana Gibson na kila laheri.
Asante sana.
Naam, ni Gibson Kawago huyo. Naona vijana wa Tanzania wanavyofanya mambo kwa ukubwa namna hiyo. Ni jambo zuri na jambo la kutia faraja na natupa matumaini kwamba tutakuwa na taifa lenye maendeleo ya teknolojia hapo baadaye.
Azam TV, burudani kwa wote.